Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni Zawadi Machibya. Leo ni Jumatatu, Aprili 11, 2022. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu. Ujumbe wetu leo unasema mawingu yabebayo maji. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 8, nao unasema, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Yuda katika waraka wake anawasisitiza watu wa Mungu kuitetea imani yao kwa bidii dhidi ya mashambulizi ya walimu wa uongo. Katika mstari wa 4 wa waraka wake uliojaa uvuvio, alifafanua kwa nini tunalazimika kwa ukali kutetea kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wasiomcha Mungu wamejipenyeza ndani kiwiziwizi. Watu hawa ni wale wanaopotosha ujumbe kuhusu neema ya Mungu ili kutetea njia zao mbaya. Ni wale ambao walimkana na kumkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na mamlaka juu na ya kuu na ya mwisho. Sasa tambua kile anachosema kuhusu watu hao hao katika mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa sababu ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Rejea Yuda sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12. Anawaita mawingu yasiyo na maji yaliyochukuliwa na upepo, miti iliyopukutika isiyo na matunda, imekufa mara mbili na kung'olewa pamoja na mizizi yake kabisa. Lakini Bwana anatuitaje sisi? Kwanza angalia katika Isaya 61 mstari wa 3, inasema, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sisi ni miti ya haki tunaozaa matunda ya haki. Pia kila mmoja wetu kulingana na Biblia ni wingu. Sisi ni mawingu ya utukufu na mawingu yenye maji. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu katika Yohana sura ya 7 mstari wa 38 anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yaninavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sisi ni chemchemi ya maji yaliyo hai. Kutokea kwenye wingu lako, haki na wokovu vinanyesha juu ya dunia. Kama mawingu yanayobeba maji, unanyeshea haki na wokovu katika dunia, kama vile mstari wetu wa msingi unavyosema. Maombi. Mpendwa Baba, mimi ni wingu lililobeba maji na anaendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, nikihudumia katika Roho, nikiimba na kumshangilia Bwana moyoni mwangu. Kutokea kilindini mwa moyo wangu kuna bubujika maji yaliyo hai. Ninanyesha haki, wokovu, uponyaji, mafanikio na ushindi katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Neno linasema, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Na pia tunaona katika Isaya 45 mstari wa 8 neno linasema, dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunike ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja. Mimi Bwana nimeumba. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.